Tafadhalini msonge tu hapa mbele.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Tusalimianeni hewani. Haleluya. Amen. Kwa majina naitwa Arnold Mwalimu Chisope, ni Mjibana, nimeokoka, ninampenda Yesu. Sijuti kwa wokovu, ninamshukuru kwa sababu ya yale anayoyatenda maishani mwangu. Mimi ninaishi Mtwapa. Mtwapa ndio nyumbani, lakini kwa saa hii ninaishi hapa chini. Sijapajua jina vizuri, lakini niko hapa hapa chini hapo. Lakini nikiwa huku tutakuwa pamoja, na nikiwa Mtwapa ni amani pia. Amen. Mbarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Lucas Mwayongo, ni mgeni hapa, nimetembelea jamaa zangu Mr. Noah kutoka huko Rabai. Mbarikiwe nyote.
Bwana Yesu asifiwe. Karibuni, huyu mzee ni rafiki yangu. Bwana Yesu asifiwe. Nimechukua kipaza sauti ndugu, nakupa dakika moja. Dakika moja. Na ulikuwa mgeni uje wakati wa mchango hukuja. Leo umekuja, kwa hivyo tuone kabisa mchango sahi sahi.
Praise the Lord. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Sawa sawa, mimi naitwa Gibson Unda. Mimi si mgeni hapa. Huyu jamaa sikwambie eti mimi ni mgeni. Mimi si mgeni hapa. Mimi ni mwenyeji kwa sababu KIBAOKICHE ni sehemu ambayo nimekuwa nikija sana na nimekuwa nikishiriki hapa mara nyingi, though makazi yangu ni Kavuka, ambapo mara nyingi nilikuwa Marekani pia nakuja wakati mwingi sana. Nataka niseme kitu kimoja. Gibson Unda ni mtu ambaye ameokoka. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Alafu pia zaidi ya hapo, naona vijana wako katika mstari wa mbele kuhakikisha kwamba huduma ya Mungu inaendelea. Zakalana sikira sauti akimba yuno nafahirwa, yuno nafahirwa. Nikasikira dada nafahirwa. Kuna vijana wawili wakaimba, yani nikana kwamba hizo nyimbo tazakalanza na mbebe yo sauti niko ni gaga magita manji ama ndisho virisho. Unaona, yani vitu vimezidi ile hali yake ya kawaida. Zaidi ya hapo, ndugu zangu, nataka niseme kitu kimoja. Biblia inasema kwamba tutafute ufalme wa mbinguni mwanzo, na hao mengine tutazidiwa. Nafikiri 2017 tulikutana kwa maneno ya kutafuta uongozi wa kiti cha MCA ya Fungo, na ndoto ile bado haijapotea nagwa, lakini sifiri. Sawa sawa. Lakini ninasema ya kwamba resource kubwa katika uongozi ama nishati kubwa katika uongozi ni watu. Mara nyingi katika uongozi watu wanalaumu kwamba serikali haina pesa, lakini mimi huwa naona ni utajiri mkubwa kwa sababu serikali ina wananchi. Hawa watu ndio pesa hawa. Hawa watu wana mawazo. Mawazo ndo kitu muhimu sana kuliko hata pesa. Endapo tutakuwa na uongozi ambao una uwezo wa kusikiza watu, maoni ya watu wasikilizwe, basi ni zaidi ama ni bora kuliko hata pesa. Kwa hivyo mnanza mwambie kitu kimwe ngasitane na manji ndeka mwingi ya kwangu goma ya kukala asena sai mnivoyere. Kwa kuwa 2022 inakuja, tutazidi kushirikiana. Huyu bwana alinialika katika mchango na leo nimekuja. Mchango wangu nitautoa, ndio sitautoa hapa, lakini nahakikisha kwamba kabla nitoke hapa nitakuwa nimeupeana mchango wangu. Sasa kwa hivyo tuwe pamoja na tushirikiane. Maombi yenu ni muhimu sana. Kayafungo Ward, na waomba ya kwamba 2022 jinsi vijana wanavyofanya mambo hapa, beba kama mimi na mwenyekiti wanaenda mambo hapa ni kijana na mimi nina nguvu. Kama ni kusoma sasa hivi nimesoma, bado graduation inafanyika mwaka huu Moi University Eldoret, Political Science and Public Administration. Kwa hivyo hiyo ni sekta yangu jamani, naomba mtupe nafasi tushirikiane na tuzidi kuombeana. Kwa hayo machache, Mungu awabariki, asanteni sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.